Kutokana na kilio kingi kutoka kwa wakaazi wa Machakos cha mirundiko ya taka,
Nataka msikize hiyo na msikize vizuri.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amezindua zoezi la kung'arisha kaunti nzima almaarufu Ng'arisha Mtaa na Gavana Wavinya. Ilani kali ikitolewa kwa watakaopatikana wakichafua mazingira.
Moving forward, heavy penalties will be meted on those who deliberately litter and clog our drainage system. Wewe ukipatikana umetupa uchafu hapo kwako, utashikwa, utalipishwa ama upelekwe kotini.
Aidha, wakazi wa kaunti ya Machakos wameonywa dhidi ya kumwaga maji taka kwenye maeneo ya mito na yale yasiyoruhusiwa.
A change of mindset. Nilishangaa sana nikiteremka nikikuja Machakos pale Mlolongo, you know where the main road is. Yaani mtu ameenda na wheelbarrow hapo, amebeba takataka anamwaga ikuje ianguke hata kwa main road. Surely, is that right? Yule atashikwa, atafungwa.
Aliongeza kuwa kupitia mradi huu serikali yake ipo tayari kuajiri wasafishaji mazingira 3,000 watakaokuwa wakilipwa shilingi 672 kwa siku.
Due to the shortage of solid waste management staff, we will engage 3,000. Tunaelewana? We will engage 3,000 youth and women for this exercise, which will run in 3 phases. I urge those who will be engaged for the enhanced cleanup exercise to do a thorough job since they are
Gavana alisema kwa ushirikiano na manispaa zote tatu za kaunti ya Machakos na mashirika tofauti zitashirikiana kuhakikisha mradi huu unasonga mbele na unanufaisha wakaazi wote.
Aware that earlier this week I commissioned an ad hoc committee that will assess the possibility of conferment of 4 other urban municipality centers in to other urban centers into municipalities. Kama county government tumesema tutafanya kazi na nyinyi kutoka si, tuseme kutoka county commissioner tukuje kwa DCC, chiefs, sub chiefs, wazee wa vijiji, sisi wote tutafanya kazi pamoja ndio tuhakikishe town zimekuwa nini safi. Nataka msikize hiyo na msikize vizuri.
Mary Kyalo, Undugu TV.